Hii ni hoja, ni dhana kama unavyosema, ni dhana, watu wanaleta hizo dhana, lakini hii mimi nasema si hoja. Hii ni dhana ambayo wanajaribu kuwaonyeshea watu kwamba Saudia tupo hawaoni mwezi, wanajipangia pangia tu, lakini si dhana kweli, si dhana ya kweli. Dhana hiyo hata kwetu ipo, tupo. Hiyo dhana hata kwetu vipi ipo. Lakini kwanza kabla ya kulijibu hilo, kwanza tujue kwamba tulichokuwa twakizungumza hapa, hawa hawajazungumzia mwezi wa Saudia, tupo. Maanake pia watu wana hiyo dhana, wale Wahabia wanafuata mwezi wa wapi? Wa Saudia. Hawa waliozungumza vitabu hawajazungumzia mwezi wa Saudia, wanazungumzia mata ru'yal hilalu. Kwa hiyo popote, na ndiyo maana kuna wakati, kwa sababu hata Wasaudia wenyewe na wao wana msimamo, wale government kabisa, msimamo wao hawafuati mwezi wa popote. Sasa ndiyo maana wengine hupata hoja. Kuna kipindi yatokea kwamba mwezi umeonekana sehemu fulani, Saudia hawajautaka, wao wanafunga siku nyingine. Utasikia, si unaona bwana, wale si vurugu tu bwana, au Saudia wanaowafuata. Huu msimamo si wa kufuata wapi? Saudia. Msimamo huu wafuata mwezi popote unapoonekanwa, kwa maana hata wa Saudia wakatae wao, ukithibitika kwamba wasiokuwa Saudia upo umeonekanwa, watu wafunga. Na kama ni kufungua wanafanyaje? Wanafungua. Sasa nije kwenye hii dhana kwamba wale hawatizami mwezi, wapanga tarehe tu, tupo. Kama hiyo ni dalili, basi hata kwetu hatutizami mwezi na sisi twapanga mambo ya kupangiwa. Na nitatoa na ushahidi. Ushahidi mmoja ambao shekhe wetu mufti wetu wa Tanzania, kama mna kumbukumbu hivi karibu ni mwaka huu, kuna klipu zilirushwa sana, alikuwa mkali kwamba watu watangaza mwezi, hawana mamlaka ya kutangaza nini mwezi. Mufti wa Tanzania Sheikh nani Zuberi, tupo? Mheshimiwa Zuberi alisema, akawa mkali sana, sema si tatizo, sisi hatumzuii mtu kufunga na kufungwa kwa mujibu wa imani yake bwana. Wewe unataka kufunga, funga kwa mwezi wako kote ulikopewa huko, lakini nachokizungumzia mamlaka ya kutangaza mwezi ni ya nani? Mliipata hii clip? Ipo mpaka kesho, tupo? Mamlaka ya kutangaza mwezi ni ya mufti. Akazungumza mwisho akatoa kisa, akasema ilitokea huko nyuma zama za shekhe, alikuwa mufti ni Sheikh Ahmed bin Juma, asimlia yeye hiyo. Kuna siku wasema ilitokea mwezi hatujaonekana, akapewa amri shekhe, mamlaka kutoka juu. Alitumia neno hilo, yani mufti kapewa amri kutoka juu. Mimi nukuu, alisema mufti wa Tanzania hii mwaka huu tulionao huu, na hizo klipu zipo mpaka leo. Alipewa amri kutoka juu kwamba tangaza mwezi, ikabidi afanyeje? Kwa hiyo kumbe na kwetu watu mwezi hawauoni, wapewa amri tu wakatangaza. Kuna tofauti gani na wale kule sasa? Tena akasema ikabidi mufti akatangaza. Alipotangaza asema baraza la Idi likabidi lifanyike jioni. Lilipofika jioni, kufika nini, ikachelewa chelewa. Shekhe Mufti Ahmed Juma anawaambia jamani, fanyeni haraka haraka, sisi tukafutari tumefunga. Kwa ina maana kawatangazia watu mwezi, yeye kafunga. Ambia fanyeni haraka toka tukafutari, kwa sababu ina maana katangaza, lakini katangaza kwa kamandi tu, ni kutoka wapi? Juu, sijui kama mbinguni. Sasa tuchukulie haya, wale hawafuati, hawawafuata. Lakini sisi katika huu mji wetu, huu mtaa wetu huu wa Makondeko, si tuna ushahidi tosha wa hili. Sitaki nitaje jina, lakini watu wanajua hapa kwetu yuko mtu aliuona mwezi. Nyinyi hamumjui. Mimi sipendi nimtaje jina jamani, kwa macho yake vo, sipendi nimtaje tu. Tena ni ustadhi kabisa, tunaye hata huko msikitini tu anakuwepo. Sipendi nitaje jina tena, wala alikuwa si mtu wa msimamo wa mwezi wa kikanzu na kiwahabia.
Alipouona akachukua juhudi, akenda kwa mufti kwenda kutoa ushahidi kwamba jamani, mwezi ni. Aliambiwa vipi? Rais keshalala saizi. Rais keshafanyaje? Keshalala, kafunge weye, si hatutangazi. Kwa hiyo hawakuutangaza kwa kuwa rais vipi? Keshalala. Hawa ndio waaminifu. Tupo eh? Tuchukulie kwamba ni hoja, wale kule hawafati mwezi, si ndio? Hawa je wafata? Lakini mimi nakumbuka tukio jingine, kipindi hicho mimi nakaa Mfenesini, sikumbuki miaka ilikuwa mwaka gani, watu waliuona mwezi kutoka mwakaje. Mwakaje waliuona mwezi. Sie Mfenesini kwetu tunapokaa ni pale kituo cha polisi, ndio kulikuwa tunakaa pale, ndio nyumbani petu kulikuwa tunakaa. Basi wameuona mwezi watu mwakaje, wamekuja pale kituoni Mfenesini polisi kuja kutoa ushe, jamani tumeona mwezi. Kundi zima limekuja. Kwa kuwa sie pale ni nyumbani pale pale tukaona. Na sie tukaenda kuna pale kuna watu wale wamekuja kutoa ushahidi. Tulikwenda hata mimi nilikuwepo. Basi askari wakapiga simu wakawaambia, jamani subirini tuwaite watu wanaohusika na mwezi, kamati ya mwezi waje wakuchukueni, kama kukuwapisheni, kama kufanya lolote wakuwapisheni. Ili walipiga simu polisi, waambiwa tunakuja. Mpaka saa 6 hawajaja. Askari wakabasikiliza, bwana nendeni zenuni bwana, hawaja. Mie pale kulikuwa kuna ami yetu sisi pale, baba yetu mdogo mmoja pale Mfenesini alikuwa apinga sana kufunga. Kuanzia siku ile naye akaanza kufunga. Akasema kumbe kweli bwana mwezi waonekana bwana, haukutangazwa ni hapa. Sasa wale kule tu hawa vipi? Kwa hiyo ikiwa kule tunakataa twachelea hilo, hapa kwetu yamejaa hayo. Kwa labda tusifunge tu. Tuwafahamiana shekhe eh? Kwa hiyo hii dhana sio kweli. Hivi jamani, mimi nafikiri mtu aseme kwa kumuogopa Mungu. Tupo eh? Na sisi tunasababisha Uislamu kutokuwa na nguvu maskini. Tukitaka tusitaki, sisi Waislamu kitovu chetu kiko Maka, kama vile Wakristo kitovu chao wapi? Vatikani. Na ndiyo maana hata tukiswali twaelekea pale, si ndio kibla? Hata tukihiji tuende pale. Simaanishi kwamba ndio na mwezi tufate pale. Mwezi ni kwa mujibu wa pahala unapoonekana, kwa mujibu wa msimamo huu tuliousoma leo eh? Tutakuja kuona msimamo mwingine na hoja zao, lakini kwanza tutapitia vitabu ambavyo mimi nimejaliwa kuvipitia na kuviandika humu. Kwa hiyo hii dhana mi niseme ni dhana mtu kushadidia nini msimamo wake, kutaka kuonyesha wa kwake uko sahihi na wa mwenzake nini mbovu, jambo ambalo ndio ile wanasema Waswahili, unamuonyesha mwenzako kidole kimoja, una vitatu vya kutizama mwenyewe. Haya unayoyasemea kule, basi kwetu pia yapo. Ikiwa wewe hujashuhudia, sie wengine tushayashuhudia haya. Tuko pamoja shekhe eh? Sijui nimekusaidia kidogo. Wallahu a'lam. Wahabi umesema eh? Wahabia, ukisikia wahabia hili neno mimi nisubutu kusema ni uchokozi, maana sisemi tusi. Wanaotamka neno wahabia kwamba wale mahahabia, hili inakuwa ni uchokozi, lakini hakuna dhehebu laitwa wahabia. Na hivi karibuni niliona klipu, swali hili aliulizwa Dr. Yusuf Qaradawi kuhusiana, je, kuna madhehebu yaitwa wahabia? Akajibu vile vile hakuna dhehebu laitwa wahabia. Lakini huu ni uchokozi tu kwamba kuna mtu au kuna shekhe ambaye watu fulani wanamuitakidi ni mkorofi. Muhammad bin Abdul Wahhabi ni shekhe mcha Mungu mashallah, na anatambulika, si kwamba hatambuliki, ila ni kwa sababu ukisoma katika harakati za Uislamu Ni kwamba kila shekhe aliyekuja mwana wa chuoni basi aliangalia jambo gani lililokosekana kwa zama zake, alipambana na lile. Tupo eh? Kwa mfano Taqiyuddin Nabahani rahimahullah. Imamu Taqiyuddin Nabahani katika zama zake alipokuja, kulikuwa kuna matatizo ya Uislamu kwamba hakuna uongozi. Yeye alikuja kupigania sasa sana jambo la khilafa, ndio ile walioibeba watu wa Hizbu Tahariri kwamba lazima tusimamishe nani? Khilafa, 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 khilafa. Lakini sasa wanaokuja nyuma wachukua zaidi vibaya kuliko vile yule alivyonini. Na Muhammad ibn al-Wahhabi katika zama zake alipokuja, kulikuwa kuna tatizo la ushirikina mwingi sana. Kwa hiyo alipokuja akapambana na shirki kiasi ambacho alipambana mpaka akapata utawala na akawa anapambana na zile shirki. Kwa hiyo wale watu waliokuwa na zile shiriki zao zile wakaanza kumchukia kwamba huwa watu tupo apiga watu, wakampa jina baya, ndio wakaitwa Wahabia. Nani kama vile Imam Shafi, Shafiia, tupo Ahmadi wanaita nani, Hanbali, Hanbalia, Maliki, yani ni kama hivyo. Kwa maana eti kama kwamba wanasibishwa watu hao kama kwamba ni dhehebu ambalo limetokana na Muhammad bin Abdul Wahhabi. Tuko pamoja eh? Ambaye pia wanasibisha, kuna hadithi wanamnasibishia yeye, wakati wale hadithi haisemi kuhusiana na hilo jambo kwamba Mtume alihadharisha akasema kutachomoza pembe ya shetani huko Najidi, Najidi pembe ya shetani yenyewe ni huyo Muhammad. Sio kweli hiyo hadithi. Ukenda kwenye kitabu chake sherhe pale, Mtume aliashiria mpaka upande. Tuko pamoja eh? Kwa hiyo kitu wahabia ni dongo niseme tupo ambalo kwa watu kama wananasibishwa, wewe ukionekana tu kwamba wewe umebeba imani zile, basi wahabia. Tuko pamoja eh? Kama vile ambavyo naweza nikasema Kadiria vile vile Kadiria ni kunasibishwa tu kwamba wale ambao wamemfuata Abdul Qadir Jailani basi wananasibishwa Kadiria, lakini wanapowanasibishia wenzio wanawasibishia kama vile kuwadharau fulani na kuwaonyeshea kama ni watu, wakati wenyewe wala hawako hivyo. Wallahu. Naam Sheikh.
Swali la mwanzo kwa mambo ya serikali kwa mimi nakumbuka kuna mwaka 94 95 Bweni kule wanafunzi walikwenda kule Mkongo na wengine kaja pale sasa twendeni mazini kwa na Sheikh Rashid tulikuwa pamoja kwa fupi kuja pale ndio akasema sasa piga sema kwamba wanafunzi hao wana njaa, walifunzi wawili.
Nasikia habari hizo.
Tukenda pale Mikunguni sasa tumefunga. Watu wa mji sema hakuna mwezi bana. Basi siku ya pili shehe akasema ile kazi akasema watu walipe.
Walipe.
Walimu wengine wanasema watalipa wao. Yeye mwaka 99 sana. Kwa hiyo kwa Sheikh Rashid Sheikh Mafi alikuwa 95 94.
99 ilikuwa 95.
Na shehe mmoja jibu ilikuwa pamoja kule. Sasa mambo haya yana matatizo sana.
Haya. Kwa hiyo ushahidi ni huo mwingine eh? Yaani hii inaongezea swali lako Sheikh Haji kwamba kule wanaandamisha tu lakini si kweli. Haya, mwingine huyo hapo anakuambia yeye pia alishuhudia mwezi mwaka huo na mwenzake, wakaenda pale wakatoa taarifa na hawakuchukuliwa taarifa. Mwisho wake siku ya pili mufti anasema watu wafanyeje? Walipe. Wakasema watalipa wao. Sasa wale kule wabaya hawa vipi? Mimi sisemi eh? Tuko pamoja eh? Kwa ufupi tuseme kwamba suala la mambo ya mwezi, ikiwa tutasema wale kule wanakwenda kisiasa na kwetu wanakwenda kisiasa. Yaani imefikia wakati kwanza kama kwamba we ukiona mwezi kwa siku zile ambazo kuwa zinaonekana ndio wahabia, basi huaminiki hata siku moja. Julikana ndo hao. Nyewe mliambiwa vipi? Msema wanafunzi wana njaa wataka kula eh? Basi haya. Allahu a'lam. Hiyo ndio shida yetu. Bwana, cha msingi vijana wanasema na sekondari watu waheshimiane misimamo yao.
Tupo eh? Tujue watu kama watangaza mwezi hawatangazi mwezi, hilo sio tunachokizungumzia hapa. Sisi tunazungumzia misimamo ya kwamba je, watu wafunge kwa kuonekanwa popote au usifungwe kwa kuonekanwa popote. Masuala kwamba umeonekana haukutangazwa si ya kwetu sisi haya. Tupo eh? Ehe. Wallahu a'lam.
Kwani kufuata rai kawacha nini hadithi au Qur'an haingii katika kufru?
Kufuata rai kama kuna nasi ni kosa. Tupo eh? Ikiwa nasi imekuja inazungumzia jambo fulani na we nasu ile umeiona na ukawa umeikubali kwamba ni sahihi, kwamba ni katika maamulu bihi, halafu usiifanyie kazi ukafuata rai, hilo jambo ni kosa sheria. Tupo eh? Hakuna maana, ndio wanasheria wana kanuni wanasema la kiasa au la ijtihada fi ma'radhi nas, hakuna kufanya ijtihadi ukapingana na nasi wakati nasi vipi ipo, kitu hakitakiwi. Wallahu a'lam. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wassalatu wassalamu ala Rasulillahi sallallahu alayhi wasallam. Allahumma rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim wa tub alayna innaka antat tawwabur rahim. Rabbana zidna ilman warzuqna fahma. Allahumma fahimna ma lam nafham wa 'allimna ma lam na'lam. Subhanaka Allahumma wa bihamdika nashhadu an la ilaha illa anta nastaghfiruka wa natubu ilayk. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin.